Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa Huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunakwenda kutazama somo lenye kichwa kinachosema wakati wa kuja kwake. Wakati wa kuja kwake au kudhihirika. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 72 82 47, 0657 72 82 47. Kanisa la Grace and Truth International Church linapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam na limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka Huduma ya Ufunuo wa Imani. Jiunge nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Wakati ambapo Facebook na Instagram utatufollow, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe. Sambaza video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ujumbe huu wafikie watu wengine. Wakati wa kuja kwake au kudhihirika. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu, ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika na uweza wake, katika mwali wa moto, huku mkiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. Kuja kwake Yesu na kudhihirika au kufunuliwa ni kitu kimoja. Changamoto nyingine ambayo ipo ni tafsiri ya neno mbingu au mbinguni. Watu wengi wanaamini kuwa kuna sehemu inaitwa mbinguni, eneo la kijiografia, kitu ambacho sio sahihi kufikiri hivyo. Mbingu ni ulimwengu wa roho ambao hauonekani kwa macho ya damu na ya nyama, lakini sio eneo ambalo unaweza kusafiri kuwa unaenda mbinguni. Kwa hiyo Biblia inaposema kuja kwake Bwana haina maana kuwa anatoka sehemu kuja kwetu, bali na maana ya kudhihirika au kufunuliwa, ambapo tutamuona waziwazi. Kitu kinachomfanya Yesu asionekane waziwazi au asidhihirike ni mwili wa damu na nyama ambao tupo nao sasa hivi. Ujio wa kwanza wa Yesu ni ndani yetu, na ujio wa mara ya pili ni kudhihirika au kufunuliwa. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi ndugu zangu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Hapo utaona kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafundisha kuwa siku ya Bwana imekwisha tokea na kuwa hakuna tumaini tena. Huu ndio mjadala kutoka sura ya kwanza. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ni mtu yeyote asiyeamini Injili Hakuna mtu mmoja maalum ambaye ndiye mwana wa kuasi ulimwenguni unamtarajia. Tukiendelea na Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu. Wakati Yesu atakapodhihirika, watakaoathirika ni wale wasiomjua Mungu, yani wasioamini Injili. Hao ndio wana wa kuasi. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 3. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Roho ya shetani ndio roho inayofanya kazi nyuma ya wasioamini, yaani wana wa kuasi. Ukitazama Waefeso sura ya 5 mstari wa 6, mahali hapo pameandikwa, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Tukiendelea na Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Changamoto nyingine ya tafsiri hekalu, wapo wanaotafsiri huu mstari kuwa mpinga Kristo atakuja kuwa kiongozi wa dini moja. Lakini hekalu la Mungu sio majengo bali ni mwamini. Mungu anaishi ndani ya mwanadamu, sio katika majengo. Huyu anayekaa katika hekalu la Mungu ambaye toka mwanzo anamuelezea kama mwana wa kuasi, yani wasioamini Injili. Huu ni aina ya ujumbe ambao unamuondoa Kristo katika ibada ya kumwinua mwanadamu. Hujaona kuna Wakristo hawawezi kulala bila gazeti la mitume, hawawezi kulala bila picha ya nabii wake. Ni mfumo wa ibada za sanamu. Tukiangalia Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 5. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi niliwaambieni hayo? Kwa hiyo inaonyesha ni kitu ambacho Paulo alishawaeleza Wathesalonike kabla, si habari ngeni kwao. Hivyo Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 6, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Anayefunuliwa hapa ni Kristo, yani kudhihirika. Kinachomzuia Kristo kudhihirika tumesema kuwa ni mwili wa damu na nyama tulionao sasa. Kuna tafsiri isiyo sahihi, wanasema lizuialo asidhihirike mwana wa kuasi ni kanisa. Kanisa likiondolewa atadhihirika, wakiwa wana maana ya mtu atakayekuja anaitwa mpinga Kristo. Shida ni kuwa watu hawasomi Biblia katika muktadha. Muktadha toka mwanzo ulikuwa ni Kristo kudhihirika na sio mwana wa kuasi. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa imetenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kuna changamoto pia za wafasiri wa Biblia kutoka lugha ya asili kuja kwenye lugha nyingine. Tuangalie tafsiri ya Kiingereza ya New English Translation. For the hidden power of lawlessness is already at work. However, the one who holds him back will do so until he is taken out of the way. Tafsiri ya huo mstari Kiswahili ni kuwa siri ya nguvu ya uasi inatenda kazi sasa. Hata hivyo, yeye amzuaye ataendelea kumzuia mpaka atakapoondolewa. Yeye amzuiaye Kristo asidhihirike ataendelea kufanya hivyo mpaka atakapoondolewa. Na tumesema kuwa kinachozuia Kristo kudhihirika ni mwili. Hivyo mpaka siku mwili utakapoondolewa, hapo ndipo Kristo atadhihirika. Tafsiri ya New English Translation. For the hidden power of lawlessness is already at work. However, the one who holds him back will do so until he is taken out of the way. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 hadi 54. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 13 hadi wa 17, tuangalie hapo pia. Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hata watangulia wao waliokwisha kulala mauti. 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Neno kunyakuliwa lina maana ya kuvaa mwili yenye utukufu, halina maana ya kupaa angani. Waliolala katika Kristo watafunuliwa kwanza, yaani watavaa miili yenye utukufu kwanza, ndipo na sisi tutabadilika kuvaa miili yenye utukufu. Lakini pia ukitazama Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazama Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Pia Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 8, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Baada ya Kristo kuwa dhahiri, hapo ndipo shetani naye atakapokuwa dhahiri. Waliokataa Injili pamoja na shetani wote wataangamizwa. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 14 hadi wa 15, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 10. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Lakini pia Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 1 na mstari wa 8, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Lakini pia kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13, tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tumaini lenye baraka ni kuvaa miili yenye utukufu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 24, na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa mwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kwa hiyo Biblia haijawahi kufundisha kuwa tutapaa kuondoka duniani na kuelekea sayari nyingine itwayo mbinguni. Biblia inafundisha kuwa Kristo ndiye atakayekuja, ikiwa na maana atadhihirika. Biblia haijawahi kufundisha kama kutakuwa na dhiki kuu na kutakuwa na mpinga Kristo nje ya fundisho lililo kinyume na kazi ya msalaba. Naamini umebarikiwa. Somo hili limeandaliwa na Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 7282 47, 0657 7282 47.
Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati, jijini Dar es Salaam. Limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Sambaza video hii kwa watu wengine. Tukutane katika video zitakazofuata.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.